Muungano wa kitaifa wa wafanyikazi COTU sasa wanaitaka serikali pamoja na tume ya maadili na ufisadi kuushughulikia mgogoro wa kipande cha ardhi cha Tassia 2 na kuipa umuhimu kama vile ilivyoipa umuhimu mgogoro wa ardhi ya Karen. Katibu mkuu wa muungano huo Francis Atwoli alisema hayo kwenye mkutano na wanahabari mapema hii leo na kuongezea kuwa kufikia leo hakuna hatua iliyopigwa kutokana na mgogoro huo wa ardhi ambayo inayokisiwa kuwa yenye thamani ya shilingi bilioni 5 za Kenya.
We wrote to His Excellency the President on 2nd of January 2014. To date, we have never been replied by the Office of the President. To date, nobody in the government has commented on Tassia. To date, those workers who are serving with NSSF, who are paying their dues to NSSF, are unsure of what happened. So the speed the government has used on current land, let the government come out clearly and assure Kenyan worker that your money at NSSF is safe. We don't want to fight the government. We don't want to fight anybody. But we are saying let the truth be told. We don't want selective justice. We do not want selective justice and double application of the law.